Nakuamini sana. Usituangushe.
Sawa.
Kama kuna mtu yeyote kati yenu anajua alishawahi kutusaliti au ana mipango ya kutusaliti, ni bora atuambie sasa hivi.
Mama, hivi unajua tunachozungumzia hapa ni uhai wangu?
Ndio.
Alafu hiki kitu kilichotokea yeye ndo aliyesababisha.
Natasha akijisikia kuja hapa nyumbani atakuja. Mimi ndo sikulazimishi. Hapa pana muhusu kwanza. Pili, ana ndugu zake hapa.
Hivi Dr. Hansi, hivi unajua pesa za kujenga hili jengo unaloliona hapa ana pia zinamuhusu?
Hilo sikuwa nikilifahamu.
Maji ya shingo. Mm-hmm. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Pole kwa kuja bila ugeni rasmi.
Bwana Matias, hupashi kusema kitu kama hicho.
Ni kweli, sema siku kama ya leo tulipaswa kukuandaa kabla ya kuja.
Matias, kwani kuna kitu gani?
Mzee Mikombe, kuna mazuri na yaliyokuwa mema ndani yake.
Mbona mnamtia ushawishi jamani? Kuna kitu gani kwani?
Kaka Mwikombe, wala usiwe na wasiwasi, ondoa shaka kabisa.
Haya, karibuni sana.
Tumeleta posa.
Posa?
Ndio.
Posa ya nani?
Ya binti yako Winnie.
Winnie?
Ndio.
Winnie huyu mwanangu mimi?
Ndio.
Haya, hebu nijue kwanza muuaji nani?
Muuaji huyu bwana Matias.
Matias?
Ndio.
Mzee mwenzangu, nakuomba utoke nje sasa. Mimi nataka kuongea na Matias.
Unajua hivi vikao vya kila siku vitaibua maswali.
Maswali yameshapatikana. Kinachotakiwa sasa hivi ni kutafuta majibu yake.
Aya, umeniitia nini hapa?
Yule mtu ambaye alikuwa anatusaliti sisi tulishampata na tayari tumeshamuua.
Lakini hayo si ni mambo yenu ya ndani kabisa. Mimi yananihusu nini? Na kama ni hilo, si ungeweza kuniambia hata tukiwa kule kule hospitali?
Ana, mimi si nimekuitia kwa ajili ya vikao na mimi? Ama hutaki kukaa vikao na mimi kuongea masuala haya?
Na unajua kwa nini?
Ana, nisikilize. Ninachohitaji ni kulipa majibu, sio swali juu ya swali.
Jo, kwani tumekuja kugombana?
Ana, Madam Jane alikuwa ni bosi na alishughulisha sana na kazi zake na watu wengi walimfahamu. Kwa hiyo usishangae mambo kama hayo yakimtokea.
Madam Jane ni Madam Jane, eh? Na mimi ni Anna. So sisi ni watu wawili tofauti. So na mimi nitafanya vile ambavyo naona ni sawa.
Halo? Ndio. Sasa ninaomba gari kwa haraka sana. Kwa haraka sana, kwa haraka sana. Kuna mwili huko hapa, ni maeneo ya mtaa wa Lokoma kwenye korongo la maji ya shingo. Korongo la maji ya shingo kuelekea magharibi. Namba 678, nafikiri mmenielewa. 678, 678. Haraka sana. Kuna mwili hapo nataka kwa haraka sana. Sio mkavuka huko. Sio mkavuka huko.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji.
Sio kila kitu tunatakiwa kuiga. Alafu unajisahau sana. Unaingilia sana vitu wakati unajua kabisa tulitakiwa tumwachie kila kitu Don. Richard akijua, si atakuwa ameharibu kila kitu?
Ana, mimi Richard ama zake ama zangu, sitorudi nyuma.
Kwa hiyo sasa ni vita, sio biashara tena.
Yes, kwenye biashara wakati mwingine kunahitajika kuwa na vita.
Biashara ni busara, sio vita.
Sio kila wakati kwenye biashara ukaleta busara.
Unaenda mbali sana.
Ana, sikiliza nikwambie jambo. Tena na usikilize kwa makini sana. Uwanja wowote ule unapotafuta riziki yako, maisha yako hayatakiwi kuleta busara. Na ndio maana kila siku mimi nitakupa mfano wa Madam Jane.
Ambaye yuko wapi leo?
Yale ni majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu.
Majaliwa kujitakia, sio? Maana angekuwa hafanyi vile, sasa hivi tungekuwa naye hapa.
Bwana Matias.
Ndio.
Ndugu yangu. Kumbe kuwa karibu na mimi, kusaidiana, kutoka, kucheka, kwenda ukuli. Kumbe ulikuwa unamtaka mwanangu.
Ndio maana kuna wakati nimekwambia kwamba kuna jambo nitakwambia.
Sasa mathalan au je nikikwambia kwamba nimekataa, utafanyaje?
Nitaheshimu hilo.
Haya, ndio nishasema hivyo sasa.
Sawa.
Unajua Matias, mimi sio yule mzee ambaye king'ang'anizi Kuwapa watoto wake sheria, hapana. Wao kumkatalia mwanao, hapana. In case au labda kama Winnie angemleta mwenyewe hapa mtu ambaye anataka amoe, nisingemkatalia. Mwisho ningempa ushauri tu wa nini cha kufanya na ndoa ikoje na vitu kama hivi. Kusema ukweli, sikutazamia kitu kama hicho na sikutazamia kwamba utakuja wewe. Lazima unless kama angeleta mwenzake mwingine ambaye namuona yuko katika umbile lake, yuko katika umri wake, kwa kweli kila kitu kingeenda sawa sawa.
Sawa, sawa Mr. Samahani kama nitakukwaza, lakini samahani.
Sasa toka nje.
Nakwenda.
Kuja kutuharibia siku hapa, pumbavu. Shuba miti.
Wanakusalimia wazazi wangu.
Nimezipokea salamu lakini mimi jambo libidi liwe siri.
Wala usijali.
Wanajua kama mmoja huko?
Ya, nimeeleza kila kitu.
Lakini sasa ile bidi iwe siri kwa sababu mimi nataka nifahamu kwamba unanichukuliaje.
Yaani wala hawana shida yoyote. Unajua wale lengo lao ni kuona mimi na furaha, niko na amani na utulivu. Basi. Na pia wanatuombea sana tufanikiwe jambo letu. Sema tu wenyewe nimewakataza wasijihusishe na chochote kuhusu hili swala.
Nafurahi kusikia kwamba unakuelewa.
Lazima wanielewe, mimi ndo mtoto wao pekee, watashindwa kunielewa mimi?
Ni kweli.
Baba. Mapya.
Nasikia unataka kulifanya hili jambo, lakini inafaa kujua wanalifanyia wapi ili tulisimamishe lisifanyike.
Sawa.
Kiukweli kabisa mama, nashukuru sana kwa unavyonipigania.
Usijali Ana, yaani yote nafanya kwa ajili yako. Sawa mwanangu?
Asante.
Sasa hivi utavaa gauni.
Nimeshamwambia hadi Hans kwamba sitaki kuvaa mambo sijui ya mashela. Nataka tu nichukue gauni la kawaida alafu ndio wenyewe unaona sio ya kanisani. Kwa hiyo bora tu nivae gauni la kawaida mama.
Oh, vizuri, maana Tai pia aliniambia hivyo hivyo.
Yeah. Basi tutoke twende tukaangalie gauni lolote ambalo tutalipenda la kawaida, alafu mimi baada ya hapo niende kijijini nikamwangalie Winnie pamoja na baba ili na wao waje huku waangalie nguo yote ambayo wanaweza wakapata kwa ajili ya kuvaa.
Haina shida, tunaweza kwenda, maana siku ya leo kwako wewe Ana itakuwa ngumu sana, lakini ipo kwa ajili yako siku ya leo, iko special. Sawa mwanangu?
Asante mama.
Napenda. Yaani.
Samahani mama, naomba nipokee simu mara moja.
Okay, usijali. Sijui kama anajua sakata la mzee Mwikombe na Dokta Mwenda.
Hauogopi?
Niogope kuhusu nini? Kuhusiana na mwaliko?
Ndio.
Unajua kwamba mimi ninapopata mialiko kama hii ndio napata wasaa mzuri sana wa kufunguka na kufahamu kwamba chombo changu inawezekana kuna sehemu kimetoboka. Kwa ni vizuri nijue namna ya kukiziba. Kwa hiyo siwezi kuogopa.
Ndio maana ukakiziba jana usiku, sio?
Hivyo nafahamu kwamba mimi naye hatujaonana naye hivi karibu. Inawezekana hapo mengine ambayo ulitaka kunijuza.
Ni kweli.
Lakini pia ningeweza kuchukulia sheria kuhusiana na swala la Doni. Alafu nikwambie tu mimi nimekusamehe. Sababu naamini msamaha ni bora kuliko revenge.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Msamaha ni bora kuliko revenge.
Yes.
Ikiwa ndivyo hivyo, mbona sasa hamkumsamehe CK?
CK ni nani?
Oh. Joe, unajifanya haujui. Wakati barua mliomwandikia CK ilikuwa ikitoa ujumbe moja kwa moja. Sio?
Mr. Richard, unajua ni vizuri sana kuzingatia kuhusiana na maadui zako. Lakini nafikiri sana kama wewe utaamua kunihusisha mimi katika kifo cha huyo CK, sawa pia.
Sasa umejuaje kuwa CK amekufa wakati mimi sijazungumzia habari ya kifo cha CK?
Baba, kwani kuna nini?
Wapi?
Si ndani.
Wewe ni binti yangu, kwa nini unauliza hivyo?
Nimemwona Matias hapo na mzee fulani walikuwa wanaongea. Waliponiona tu wakanyamaza.
Ah, wapuuzi hao. Eti wameleta barua ya posa, wanataka kukuoa wewe.
Kwa hiyo baba, umekataa posa?
Aha, kwa hiyo ungekubali, sio? Eh? Ah, tuambiane hapa.
Basi sawa, tuachane na hilo baba. Jana uliniambia nikupishe, ukawa unaongea na mgeni. Kisha ukasema tutaongea. Lakini hujaniambia chochote.
Nakumbuka binti yangu. Ni kuhusu Natasha huyu ambaye umekuwa ukimsikia. Yule mimi ni mwanangu. Nilizaa na mamake Hans.
Joe, mdomo wako ndio unaokuuza na kukuponza.
Mr. Richard, mimi nilishasema na nitarudia tena kusema, kama una ushahidi wowote basi nishike.
Joe, nikitaka kukushika naweza kukushika bila hata ushahidi. Na siku ya kesi mahakamani nikakuwekea kesi, ushahidi, mashahidi na ukafungwa.
Nishike.
Mama hakujua?
Anajua. Mimi naye tulikuwa fahamu na tulikutana tukaongea tukasuluhishana yakawa amekwisha. Ila tatizo likabaki kwa mwenzetu mmoja tu, Bwana Mwenda. Yeye mpaka alisababisha mimi nikafukuzwa kazi miaka hiyo.
Haya.
Haya, ngoja niashuke na wageni wangu waondoke.
Haya, sawa.
Haya.
Ni vile mimi sitaki dhuluma.
Nyinyi askari.
Usidhani askari wote wako kama unavyowaza wewe. Miongoni mwetu wako askari wengi tu ambao wanalinda na kuheshimu kiapo chao kwa uzalendo wa taifa letu.
Basi fanya kama unachotaka kufanya.
Joe, nimekuita hapa kukupa onyo la mwisho. Nimechoka na sitaki visa vyenu.
Hivi kwa nini usiniache mimi nikaenda zangu? Kwa nini usiniache? Kuliko wewe kunipigia pigia simu mimi, kutumia hizo vocha zako kuzimaliza bure tu. Eh? Kwa nini usibaki ofisini kwako ukaendelea kufanya kazi vizuri kuliko kuniita mimi na kuanza kunipa onyo? Ya nini yote hiyo? Richard, fanya kazi yako.
Hicho unachokizungumza sicho kilichokuleta. Naomba uniambie, Mr. Mwenda amekwambia uje uchunguze nini?
Bosi wao ameshafika tayari.
Unapenda hela wewe? Sikiza nikwambie. Nataka uniambie. Ni lini Hansi anafunga ndoa? Na watafungia wapi?
Sasa ili toto letu sisi Zabibu, hebu niambie linatuchukulia chukuliaje sisi wazee? Anatuchukuliaje misukule? Hatukusoma, hatujui Instagram, hatujui YouTube, hatujui FB.
Nikuulize, unatoka na Mr. Mwenda eh?
Maji ya shingo. Mm-hmm. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tuna moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi, uteja ukahaba,